أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Ndugu yangu Samahata Sheikh Mlewa, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, vile vile Sheikh wa wilaya, mwalimu wetu Samahata al-Ustadh wa muallimana mgeni, na mashekhe wenyeji waliokuwepo wote hapa mbele na waliokuwa huko na nyie nyote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, muda sio rafiki sana na kiza kimeanza kuingia na magharibi haiko mbali, lakini sote tunafahamu kwamba tumo ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1447. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, lakini tumepambazukiwa vile vile na mwezi huu tukiwa katika hali ya msiba unaohusu familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa sababu katika mwezi huu wa Muharram ndio mwezi ambao familia ya Bwana Mtume, wajukuu wa Bwana Mtume na kizazi chake kilipata masaib katika ardhi ya Karbala kule Iraq karne 14 zilizopita, na matukio yale yamekuwa hayasahauliki katika historia. Kila tunapokutana kila mwaka lazima tuyakumbuke matukio hayo na tuyataje, na tunayataja kwa sababu yana mafunzo mengi sana, mafunzo mengi sana. Yameandikiwa vitabu, yametengenezewa filamu, vitabu, mijeledi mingi sana imeandikwa, lakini bado chemchemi yake haijakauka kwa mafunzo. Kwa hivyo moja katika baraka za kikao hiki ni kutaja sehemu katika mafunzo ambayo yanapatikana na tukio la sampuli ile. Mjukuu wa Bwana Mtume Al-Imamu Al-Hussein, lakini vile vile Al-Abbas mjukuu wa Bwana Mtume, wakiwa na wake zao na wadogo zao wengine, wote walikuwa katika ardhi ya Karbala katika siku inayojulikana kwa siku ya Ashura, na kabla ya hapo pakatokea maafa makubwa sana, mambo yenye kusikitisha ya mauaji, ukatili, uhayawani. Sasa tunapokutana tudokoe baadhi ya mafunzo ambayo tunaweza kuyapata kutokana na hilo. Miongoni mwa mafunzo ambayo tunaweza kuambia ulimwengu kwamba vikao vya kukumbuka tukio la Karbala la kuuliwa familia ya Mtume linatufunza kwamba sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu na binadamu wote tunatakiwa kutumia tukio lile kupinga mauaji ambayo imekuwa ni sehemu katika maisha ya mwanadamu wa kila siku, mauaji. Kwa sababu yale mauaji yalikuwa ya kikatili sana, na dunia haijakoma kufanya mauaji kwa kupitia vita na kupitia njia nyingine.
Kwa hivyo tunatakiwa tupaze sauti katika siku kama hizi kuiambia dunia kwamba mapinduzi ya Karbala yalikuwa yakitoa somo kubwa kuambia walimwengu kwamba mauaji ni jambo la kihayawani, haipaswi kuwa lifanyike. Na tungekuwa tuna amri sisi siku hizi za Ashura na siku za Muharram hizi zingefaa kuitwa ni siku za kimataifa za kupinga mauaji duniani. Siku za kimataifa za kupinga mauaji duniani. Na ile siku ya Ashura ingefaa kuwa ni kilele cha siku hizo. Alafu Waislamu wangepaswa sasa wafanye kampeni ya kushawishi dunia kuzuia mauaji, kwa sababu kila siku kuna vita, kuna mauaji, kuna ukatili. Hakuna wakati ambapo dunia imetulia bila vita. Na nyinyi nyote mnafahamu, hivi karibuni tumeshuhudia na tunaendelea kushuhudia mauaji ya Wapalestina kule Palestina, vita vilivyopigana hivi karibuni na dola ya Israel. Tunaona kule Ukraine na maeneo mengine mengi, hata huku kwetu Afrika, mauaji mbalimbali. Na sisi Waislamu imekuwa rahisi sana kutuhumiwa na walimwengu kwamba ni watu wanaoamini juu ya ugaidi, kutumia mabavu na kuua watu wengine. Ilikuwa ni risala muhimu sana kupitia jukwaa hili kuwatangazia walimwengu kwamba tumo katika siku za kimataifa za kupinga ukatili na mauaji kwa wazee waliokuwa Karbala, kwa vijana na hata kwa watoto. Kwa hilo ni funzo la kwanza. Kila mmoja katika sisi anatakiwa apaze sauti katika kupinga ukatili na mauaji kupitia madrasa ya Karbala. Na ukitizama leo hii duniani, takwimu zinatisha juu ya watu wanaouawa kila mwaka. Na wewe hukomi kusikiliza vyombo vya habari vinavyotaja fulani kauawa, mtoto kauawa, kikongwe kauawa. Imekuwa ni hali ya kawaida. Uislamu unatutaka tusimame, tupinge hayo na tuwaambie walimwengu, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an. Kuua mwanadamu pasina haki, kufanya uharibifu na ufisadi katika ardhi ni sawa sawa na kuua binadamu wote. Lakini katika mafunzo muhimu sana ya Karbala ambayo mimbari hii ya Imam Hussein katika mwezi kama huu inatufunza ni mafunzo kuhusu haki ya msingi ya mwanadamu kupata maji safi na salama. Tatizo la kimataifa hili. Mwaka 2023 shirika la WHO, yani la afya duniani, na shirika la UNICEF walitoa takwimu za kwamba kuna watu bilioni 2.2 ambao hawapati maji salama na safi duniani. Watu bilioni 2.2. Na ulimwengu sisi sote tuko wangapi? Bilioni 8. Haya, bilioni 8, bilioni 2.2 mwaka 2023 hawana access, hawapati maji safi na salama. Katika mapinduzi haya ya Karbala ya Imam Hussein, mjukuu wa Mtume, tulishuhudia somo hili la watu kunyimwa maji safi kuweza kutumia kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Nchi zote duniani zinapigania kuhakikisha kwamba wanadamu wanapata maji safi na salama. Na mara nyingi tunasema kwamba masala ya Imam Hussein na tukio lile la kihistoria linawahusu binadamu wote, halina ubaguzi wa dini wala rangi, kwa sababu ni mambo ya kibinadamu, sio? Kwa hivyo risala na katika mafunzo ya Ahlul Bait katika tukio hili ni kwamba mwanadamu apiganie kuona kwamba wanadamu wenzake wanapata maji safi na salama, na maji ni huduma muhimu sana ya kutolewa kwa binadamu. Bwana Mtume amewahi kusema, annasu shuraka fil ma'i wal kala'i wan nari, Wanadamu ni washirika katika vitu vitatu. Namba moja ni maji, kwamba mwanadamu hanyimwi maji katika ulimwengu ambao maji ni bidhaa inayouzwa, hata maji ya kunywa, sio? Maana tunaishi katika dunia kunywa maji ni pesa, na ukitaka kuyatoa huko njiani vile vile ni pesa. Yaani mtu kwenda kupunguza maji atalipia, na kununua vile vile kuyanywa atanunua. Hatujui tunaelekea wapi, lakini Kiislamu mwanadamu hanyimwi maji. 70% au zaidi ya 70 ya dunia ni maji Mungu katuwekea. Kwa hiyo sio nafasi ya kumnyima mwanadamu maji. Hii ni risala ya pili, ni somo la pili la haraka haraka. Somo la tatu ni haki za watoto. Katika ardhi ya Karbala watoto hawakutizama haki zao. Hawa watoto wadogo ambao tumezoea kuwaita ni malaika, hawana madhambi, katika ardhi ya Karbala waliuawa kikatili. Na tunapaza sauti kuiambia dunia kwamba mtoto hata katika vita, Uislamu unasema hafai kuuawa. Mkipigana vita kuna watoto, hairuhusiwi kumuua mtoto. Lakini watoto waliuawa katika ardhi ya Karbala. Lakini ni watoto wa nani? Ni watoto wa akramul akramin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wengine ni watoto wenye miezi 6 bado ananyonya. Haya, katizameni maelfu ya watoto karibu 20,000 wameuawa pale Palestina, lakini dunia kwa hiyo imepita kama jambo la kawaida. Kwa nini tusipaze sauti? Kila siku watoto wanauawa pale Palestina, wanauawa duniani. Lakini katika haki za watoto ni kwamba wasiingizwe katika vita. Kuna maelfu ya watoto wadogo wamebebeshwa silaha kule Kongo, Myanmar na maeneo mengi ya dunia, wakaingizwa katika vita. Somo la Karbala linatufunza kwamba watoto walindwe, wahifadhiwe, utoto wao ulindwe, uhifadhiwe. Na risala hii ni lazima tuifikishe kwa walimwengu kwamba kuna haja ya kumlinda mtoto kutokana na mauaji, kutokana na kushirikishwa katika vita na mfano wake. Lakini vile vile hawa wakina mama, wake zetu, mabinti zetu, mama zetu, shangazi zetu, katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi ambao unapaza sauti ya kusema unapigania haki ya mwanamke. Mwanamke wa Karbala alinyongeshwa, alivuliwa vazi lake, sitara zao walivuliwa, kina Bibi Zainab ambao ni familia ya Mtume. Kwa hivyo tuko hapa kuiambia dunia kwamba mafunzo ya Karbala ni kuiambia dunia kwamba mwanamke aheshimiwe, asivuliwe heshima yake, asitiriwe, avae mavazi ya heshima. Na huko ndio kupigania haki za mwanamke. Kupigania haki ya mwanamke ni kuhakikisha mwanamke atakuwa katika sitara na hifadhi, asiwe ni chombo cha kuchezewa na kila mtu, asiwe ni chombo cha starehe, mwili wake usitumike vibaya kuburudisha wanaume. Dunia inatakiwa ielewe kwamba katika haki za msingi za mwanamke ambazo dunia imeghafilika nazo ni kumfanya mwanamke ni bidhaa ya anasa na starehe na burudani, na mwanamke kuvua nguo akacheza mbele ya wanaume sio uhuru wa mwanamke wala si haki ya mwanamke, bali ni katika kumdhalilisha mwanamke, kwa sababu walaqad karramna bani adam, mwanadamu ameheshimiwa, hafai kufanana na mnyama. Kwa hiyo mwanamke anayetembea uchi akashangiliwa na wanaume, yule kadhalilishwa, hajapewa haki. Na sisi tunasema Karbala katika masomo yake ni kujua dhulma iliyofanyika dhidi ya Ummul Banin, Bibi Zainab na wengine walipovuliwa hijabu zao, wakatembezwa kutoka nchi hata nchi. Tunataka kusema kwamba heshima ya mwanamke ni kuvikwa mavazi yake, akasitiriwa, akavaa, akapendeza, sio burudani kwa wanaume tu kumtizama alafu wakasifu maungo yake. Hapana. Haya ni katika masomo ya Karbala. Lakini vile vile Tunajifunza kuhusu kupenda amani na kukemea vita. Tuko katika ulimwengu ambao vita kila mahala, alafu kuna wanasiasa ambao wanachochea watu kupambana, na sisi tunaitwa kwamba ni dini ya amani. Na Imam Hussein hakwenda kupigana, alilazimishwa kupigana, na aliwaambia kwamba bwana, kama vipi niacheni nirudi nilikotoka. Cheo na kupigania cheo isiwe gharama yake ni kutoa damu za raia na wananchi wa kawaida. Usijali ukaamua kwamba ili upate cheo basi una sacrifice wananchi, wafe watakaokufa, lakini mimi nipate cheo. Hapana. Ukitizama madhalim wanapoamua kupigania utawala, kama kule Kenya mwaka 2007 ilikuwa ni vita vya mambo ya utawala tu, Mtu anataka kuwa kiongozi, matokeo yake wameuliwa watu wengi. Kule Rwanda mwaka 94 watu wamepambana, ilikuwa kwa sababu ya nini? Vyeo tu na utawala, alafu raia wameuawa. Imam Hussein ametoka Madina anaelekea Iraq, Karbala. Akifika njiani jeshi limekuja limemzuia. Ametakiwa tangu kule Madina atoe kiapo cha utii kwa kiongozi mhalifu Yazid ibn Muawiya. Amesema hawezi kumuunga mkono mtu dhalim. Lakini matokeo yake ni kwamba wamekuja wamemzingira, wanamwambia kwamba atoe kiapo au auawe. Yeye akawaomba arudi alikotoka ili salama ipatikane. Ndio yale ya Nabii Musa, fa in lam tu'minu li fa'taziluni, basi hata kama hamuamini msimamo wangu niacheni basi. Maana Musa alimwambia Firauna, fa in lam tu'minu li fa'taziluni, kwamba kama hamniamini basi niacheni. Lakini hawamuamini na kumwacha pia hawamwachi. Kwa hiyo walimkatalia kurudi na hawakumwacha, japo yeye aliamua kuwaacha wao salama. Sasa haya ni matatizo tunayo hata katika siasa zetu. Atapanda kiongozi wa kisiasa aseme maneno ya kuleta machafuko, alafu nyie raia mnashabikia na kushangilia, mambo yakiharibika mnasikia yeye yuko mbali na familia yake, alafu nyie mnaumia. Kisha anasema kwa niaba yenu. Kubwa atakalolifanya ni nini? Mkutoa pole tu, na kile kifo vile vile atakitumia kisiasa pia. Angalia walivyotuua watu wabaya sana. Kwa hiyo anatafuta kila kitu ni fursa kwake ya kupata utawala. Kwa hiyo ndugu zangu, muda si muafaka kama tulivyosema. Kwa hivyo tutazungumza hivi kidarueshi kwamba kuna mafunzo hayo tunayoyapata katika madrasa ya Karbala, na ni mengi sana, hatuwezi kuyamaliza, na si tuhakikishe kwamba kila mmoja atabeba risala ya Imam Hussein, ya familia ya Mtume, kuwafikishia walimwengu kuhusu tukio baya la mauaji lilofanyika katika ardhi ya Karbala karne 14 zilizopita. Narudia kusema hivi, yale yote yanayotoka Karbala ni mafunzo ya kibinadamu, yanamhusu Muislamu, Mkristo, Yahudi na mwingine yoyote yule, kwa sababu ni kupinga mauaji, ni kupigania haki ya binadamu kupata maji, ni kupigania amani, ni kusema kwamba wanawake wanatakiwa wahifadhiwe, walindwe, wasitiriwe. Haya ndiyo mambo ya kibinadamu ambayo binadamu wote wanapigania. Kwa hivyo pale alikuwa kwa ajili ya kupigania ubinadamu. Sasa kwa kuwa muda si rafiki, mimi nitakomea hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.